Ni moment gani ambayo unapendelea zaidi sana ukiwa na mpenzi wako?
Miaka yote ile hadi tufikia kwenye uzee.
Nachopenda tuwe na furaha. Yaani tu tunashikana tu kama vile wapenzi. Sio kama tuwe kama marafiki, hapana. Wapenzi wanabidi wawe wanashikana.
Hiyo moment niwe sehemu tulivu na mpenzi wangu, tuseme kama kitandani huko tunafanya mambo yetu, si unajua tena sisi wanaume, kitu kama na hicho.
Kauli gani ambayo ukisikia kwa rafiki yako unajua moja kwa moja huyo ananicheat, yani anatoka na mtu ambaye ni mpenzi wako?
Ja mwanangu, yule sio demu mwanangu. Achana naye, yani demu mwenyewe ni cha wote yani. Yani ukitaka hata chooni anakupa sijui nini.
Kwanza atakuwa hataki shobo na mimi sana. Yaani atakuwa ajiweki na mimi sana.
Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa USA Habari TV? Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Funguka na Maswali. Kumbuka kwamba hii ni USA Habari TV nami niite Cisco, nyuma kamera hapo yupo Maros. Au sio? Bana ndugu zangu, kama nilivyowaambia tuko na baadhi ya ndugu zetu hapa, utapiga nao story ya maswali fulani fulani hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kawa.
Mambo yanaenda kabisa.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa ni Fabia Janete.
Anfabie Janet. Basi tuhamie kwa kaka hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah.
Mambo yanaenda kabisa.
Kabisa.
Tukuite nani kaka?
Alicosta l'homme qui mourra par accident le conquérant saint boss kalani bisinza shiatabele padre pembwe amirado.
Shukrani sana brother Le Padre. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Ududu ni mwingi.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Ukipenda niite Kaka Movie, ukipenda niite Fisto.
Tuko na kaka Fiston na Le Padre pamoja na dada Jenny. Sasa na swali hapa ambao nataka mnisaidie. Hivi tuanzie na dada hapa. Hivi ni moment gani ambayo unapendelea zaidi sana ukiwa na mpenzi wako?
Nachopenda tuwe na furaha. Yaani tu tunashikana tu kama vile wapenzi. Sio kama tuwe kama marafiki, hapana. Wapenzi wanabidi wawe wanashikana. Wanapeana furaha. Kama hivyo.
Tuhamie kwa brother hapa. Ni kipindi gani ambacho unapendelea sana kwenye mahusiano yako wewe na mpenzi wako?
Kwenye mahusiano. Mimi nahitaji hiyo moment niwe sehemu tulivu na mpenzi wangu, tuseme kama kitandani huko tunafanya mambo yetu, si unajua tena sisi wanaume, kitu kama na hicho.
Tuhamie pia upande wangu wa kushoto hapa. Brother, wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Ya, ni vitu vingi ndio ambavyo napenda tu. Ya. Ila vingine siwezi nikavitaja hapa.
Ndio.
Ya, kwa sababu ni vitu vya aibu.
Ni vitu vya aibu.
Ya.
Hauwezi hata ukatajia kimoja.
Ya, hapana, siwezi nikataja. Kwa sababu vitu ambavyo navipenda nini vya aibu, kwa hiyo siwezi nikavitaja hapa. Ya.
Pia twende na hili, tuanze na wewe. Hivi ni neno gani ambalo ukisikia kutoka kwa mpenzi wako unajua kwamba wewe anakusaliti?
Kama sijui nampigia simu afu wananiambia eti sijui namba unaipigia inatumika kwa sasa. So mimi waga sipendi nimpigie mpenzi wangu afu ifanye hivyo. Yeah.
Yaani wewe ukisikia simu yake inatumika unajua moja kwa moja anakusaliti.
Cheat huyo.
Tuhamie pia kwa dada, wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Yaani mimi nikimpigia simu hajapokea. Yaani hapo ni vita ndani. Yaani siwezi hata nikalala. Yaani hapo hata lwa mguu naenda kwao, naenda kumuulizia kwa nini upokee simu yangu.
Sasa brother, na wewe pia ni neno gani ukisikia kutoka kwa mpenzi wako unajua moja kwa moja wewe ananisaliti?
Neno ni vingi tu ambavyo naweza nikafahamu mtu ananisaliti au anipende. Kifupi tuseme kwa njia ya kusema anipende yani. Inaweza tukafanya wiki mzima kila siku mimi ndo kumjulia hali, sijui kumtumia message, kwa kumwanzisha kumchatisha ni mimi, yani za asubuhi, za mchana, za jioni, kila siku ni mimi.
Na pia tuhamie kwa dada. Hivi ni kauli gani ambayo ukisikia kwa rafiki yako unajua moja kwa moja huyo ananicheat, yani anatoka na mtu ambaye ni mpenzi wako?
Kauli gani? Kwanza kija kuniambia ina maana ule mwanaume muendani naye kabisa. Ninavyokuona nyie naye muendani. Yaani hapo najua tu tayari ameshamtaka mpenzi wangu. Kwa sababu haiwezekani aje kutoa makritika kwa mpenzi wangu eti hatuendani naye kivipi, anajuaje kwa?
Brother, na wewe ni kauli gani ambayo ukisikia kwa rafiki yako unajua moja kwa moja huyu anakucheat?
Kwa rafiki yangu. Rafiki yangu kunichiti.
Anatoka na mpenzi wako kwa mfano. Sasa ni kauli gani ambayo ukisikia kwa rafiki yako unajua moja kwa moja huyu jamaa ananizunguka?
Ya, kama sijui mambo vipi, afu ule demu nilikuwa kwa ujana na nilipitia kwa afu tukaongea kila kitu, so huyo anajua kama anapita na mpenzi wangu. Ya, vitu kama na hivyo.
Bana, hii hapa nadhani uko unafuatilia sana mpendwa mtazamaji wa USA Habari TV. Basi kwa kuendelea na mengi zaidi fanya kucomment hapo chini, au sio? Twende na hili brother. Hivi ni kauli gani ukisikia kutoka kwa rafiki yako unajua moja kwa moja huyo anakuchiti?
Ananichiti na demu wangu mimi. Cha kwanza anaweza kaja mwanangu. Yule sio demu mwanangu. Achana naye, yani demu mwenyewe ni cha wote yani. Yaani ukitaka hata chooni anakupa sijui nini. Vitu kama na hivyo. Naweza kajiuliza unajuaje anapana ni cha wote au vipi? Vitu kama na hivyo. Naweza nikawa na wasiwasi.
Sasa tukiachana na hili brother, upande wangu wa kushoto twende na hii. Hivi ni kauli gani ukisikia kutoka kwa mpenzi wako unajua moja kwa moja huyu ni mjamzito?
Bibi ukija usikose kuniletea machungwa. Kwa hapo unajua tayari ameshakuwa mjamzito.
Sasa twende kwa upande wangu wa kulia hapa brother, wewe unasemaje kuhusu hili?
Wangu nahisi kichefuchefu. Ya, nahisi mwili uregevu sijui nini, tumbo kuuma, yani najihisi kutapika muda wote. Hapo tayari.
Tukiachana na mabraza twende kwa sister. Kwa upande wako sister, ni kauli gani ukimwambia mpenzi wako kwenye simu yeye anakujibu tofauti? Ama ni kauli gani ukisikia kutoka kwa mpenzi wako unajua moja kwa moja yeye anahitaji kukataa ujauzito?
Cha kwanza ukimwambia tu mimi na ujauzito, nasikia nakuuliza imetokeaje kwanza? Mara moja tu imetokea hivyo. Ndio hivyo. Mpenzi wangu mimi akiwa ananiambia hivyo, ina maana hapo sina hata mpango naye, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaanza kukataa. Itabidi tu tujue mpango wa kufanya mingine ili mimba isiwepo hapa tumboni kwangu, nitoe tu.
Eh bana, kama umevyosikia hapo mdau wetu mpendwa mtazamaji wa USA TV, tunahitaji komenti yako hapo chini, au sio? Twende pia na hili brother kaka, kwa upande wako. Hivi kipindi uko darasani unasoma shuleni, ni kauli gani ambayo ukisikia kwa mwalimu wako kipindi anafundisha darasani unajua moja kwa moja huyu kuna mwanafunzi ambaye ana date naye?
Arudia kwa swali maana sijasikia vizuri.
Nauliza hivi, ni kauli gani ukisikia darasani kutoka kwa mwalimu unajua moja kwa moja huyu hapa kuna mwanafunzi ambaye anatoka naye kimahusiano?
So kama nyi wote mnazidiwa akili na Jeni, so kama ni Jeni hivyo inakuwa kama hivyo, yeah.
Tuhamie kwako sister, wewe unasemaje kuhusu hili?
Kwanza tutajua tu kila akiweka swali hadi amjibu amtaji mwanafunzi yule fulani hapo inuka. Kila mara fulani, ina maana huyu ipoje?
Na wewe brother, kwa upande wako unasemaje kuhusiana na hili? Ukiwa darasani unasikia mwalimu kule anatoa kauli fulani hivi, ni kauli ipi ambayo ukisikia unajua moja kwa moja huyu mwalimu kuna mwanafunzi ambaye ana date naye?
Cha kwanza utasikia yenyewe wanafunzi wangu wanaume huko bure kabisa, wote wakosefu wa adabu. Bora hata wanawake basi. Hapo tayari ana mmoja hapo.
Na tukiachana na hilo, upande wa sister hapa, ni kauli gani ambayo hupendi kusikia kutoka kwa mpenzi wako?
Fanya utakavyo. Yaani fanya utakavyo. Yaani nijiamulie, yani kama nimwambie viishe atakuwa yupo tayari yeye. Yani ndo kauli.
Kwako kaka brother, unasemaje kuhusiana na hili?
Yeah, usiwe unanipigia. Kwa mimi sipendagi mpenzi wangu ananiambia eti nisiwe nampigia. Yeah.
Akikwambia hivyo unachukua maamuzi gani?
Yeah. Hata kwa chat tunaweza tukachana tu.
Sasa tukihamia kwa brother kaka pia, ni kauli gani ambayo hupendelei kusikia kutoka kwa mpenzi wako?
Mimi sitaki kupigiwa simu muda wote mimi. Bora mimi nikutafuti kuliko wewe, maana wazazi wangu wakali. Vitu kama na hivyo.
Na tukiachana na haya yote, kwa upande wa hapa kambini Nyarugusu, ni msanii gani ambaye hata ukiwa unapita unasikia mziki wake unapigwa kwenye redio, kwenye simu, unatamani kile chombo kizime moja kwa moja?
Wasanii wapo wengi. Wengi sana yani hapa kambini wasanii.
Unaweza ukanitajia hata wawili?
Wawili. Wa kwanza ni huyo Wizgenge, huyo rapa wenu. Wapi? Siwezi nikanyi, aweza akawa hata na kakunishawishi ili nisikilize muziki wake. Vitu kama hivyo. Mwingine anaitwa nani? Yaani Fake kwa Madani. Na kwa jina niingia akilini. Kwa ni wengi, yani baadhi ambao wasanii nawapenda hapa kambini. Aweza kafikia wanne. Kwa hiyo watatu au wawili tu hivi.
Na kwa upande wako dada, kuhusiana na swala la wasanii?
Kwanza mimi siwagi mfagiliaji wa wasanii kwa sababu siwagi hata shabiki wa msanii mmoja, kwa hiyo nisikie nyimbo zake nisisikie ni kawaida tu. Kwa sababu siwagi hata mshabiki.
Na mimi ni mshabiki wa msanii fulani, hapana. Sikuwa hivyo. Ndio kama
Hivi kwa upande wako ni simu gani ambayo unaipendelea zaidi sana?
simu yoyote ile nitakayoletewa mimi naipenda.
Kwa mfano unataka kwenda nani kwenye duka kununua wewe mwenyewe unapendeleaga simu gani sana?
Napendelea simu gani? Ya, hakuna mtu ambaye anakataa iPhone wala Samsung, hakuna. Itabidi niende kule niende kuulizia Samsung zipo? Hamna. iPhone zipo, nanunua hivyo hivyo kwa sababu ndo nilioikuta.
Hivi brother, kwa upande wako kati ya muziki na mpira ni kipi ambacho unapendelea zaidi sana?
Mpira.
Mpira. Kuna mchezaji yeyote ule kuanzia hapa Afrika hadi Ulaya ambaye unamfuatilia na wewe unamkubali sana?
Ya wapo.
Kama nani?
Wapi Afrika wote.
Kokote kule.
Ya Male, su Dembele kuu ni wengi tu. Yeah.
Hivi unaweza ukaniambia Yamal ni mtu kutoka taifa gani?
Spain.
Spain. Baba na mama?
Yeah. Ah, baba tu ndo nani wa Spain.
Mama.
Mama yake ni wa Morocco.
Na klabu ambao unapendelea zaidi sana Yamal acheze na adumu kule ni klabu ipi?
Ni ile Barcelona vile.
Ile ile ambayo yuko.
Yeah.
Kwa mtazamo wako blaza, pia kwa upande wa kushabikia muziki na mpira ni kipi ambacho unapendelea zaidi?
Mpira brother.
Mpira. Una mchezaji ambaye unamkubali?
Sana yupo.
Nani huyo?
Lionel Messi.
Hivi ni wa taifa gani?
Argentina.
Argentina.
Yeah.
Sasa wazazi wake wote ni watu wa Argentina.
Wote Argentina.
Na tukiachana na hilo pia, wewe kama wewe una play ball au?
Mimi mara moja moja, lakini siku hizi mbili hapa nishaacha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umestaafu?
Nimestaafu kabisa.
Na unaweza ukawa na ushauri wowote ule ambao unaweza ukawapatia wachezaji wa hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Ushauri? Wapambane, maana mpira wakipambana sana wanaweza katoboa. Kwa sababu ya mpira wanaweza katoboa yani. Kwa wapambane na kazi ya mpira, mpira ina manufaa kwa mwanadamu yani. Wasichukulie kama masiara. Maana hapa kambini ukicheza vizuri kuna maklabu wengi hapo nje wanaweza kaja kukuchukua, alafu mfano Kibu Denis, wao yani wapo wengi sana. Vitu kama na hivyo. Wao wapambane.
Na leo hapa tuko na dada sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda kabisa.
Yanaenda kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwaju.
Sasa dada, kuna kitu nahitaji unisaidie na swali. Hivi ni neno gani ukisikia kwa mwanaume ama kwa mpenzi wako? Neno gani ambao ukisikia kutoka kwake unajua huyu anataka kukataa mimba?
Hiyo mimba tumeingia kibahati mbaya. Alafu kama kuna wengine wa vijana unakuta anaenda kumchumbia mwanamke, alafu mwanamke akishachukua ujauzito, kisha alafu anataka kukimbia hiyo ujauzito. Anamwambia rafiki yake tu kwamba huyo demu nilikuwa simtaki, lakini mimba tu iliingia kibahati mbaya. Haya, ndio hivyo.
Eh bana, haya hapa ni maoni ya dada ama ni neno kutoka kwa dada yetu hapa, kama ulivyosikia jinsi alivyosema hapa. Sasa nina swali lingine pia nataka unisaidie. Hivi ni kwa mtoto wa kiume ni herufi gani ama ni mtoto gani wa kiume ambaye jina lake linaanza na herufi ya U?
Yeshua. Joshua.
U.
Yoshua.
U ama tuseme kwa lugha nyingine U.
Huu hapo mimi sijui.
Basi tuachane na hilo, twende na hili basi. Hivi kwa mfano inatokea mume wako anafungwa jela miaka 10. Ni muda gani ambao utamchukua mwanamke kuolewa tena?
Mimi kibulu langu naweza nikamvumilia.
Baada ya miaka 10 yote.
Baada ya miaka 10 sina mpenda mume wangu, nitamvumilia mimi kwa upande wangu. Kuna wengine wa mume zao wanaenda Marekani, wanafuata miaka na miaka waolewi, lakini kuingiza pembeni hapo ni kawaida, lakini kuolewa sasa hapana, nitaikaa tu.
Sasa wewe kama wewe ni moment gani ambao unapendeleaga sana kuwa na mpenzi wako?
Sijakuelewa, rudilia kwanza.
Ni muda gani ama ni kipindi gani ambacho unapendeleaga sana kuwa na mpenzi wako?
Miaka yote ile hadi tufikie kwenye uzee.
Na ni kipindi gani ama ni neno gani ambao upendagi kusikia kutoka kwa mpenzi wako?
Sipendi kusikia kinabii kwamba sikutaki.
Basi.
Basi.
Sikutaki.
Alafu anze kuniambia tu mke wangu ni mzuri nakupenda sana kuliko ni wanawake wengine kule. Okay.
Basi shukrani sana dada.
Okay.
Asante sana, big up sana mkono. Hivi Sister Tosha, ni neno gani ukisikia kwa ex wako unajua huyu anatamani mrudiane?
Vitendo viko mingi, ila kitendo cha kwanza anaweza kanipigia simu akaniambia Eti nimekumisi au nataka nikuone. Kuna vitu nataka nikuambie, vitu kama hivyo.
Na tukiachana na hilo pia twende na hili. Hivi ni kauli gani ukisikia kwa rafiki yako unajua huyo ana date na mpenzi wako?
Kwanza atakuwa hataki shobo na mimi sana. Yaani atakuwa ajiweki na mimi sana.
Na ni neno gani pia ambao unaweza ukatamani sana mpenzi wako awe anakutajia?
Nakupenda tu.
Basi big up sana.
Thank you.
Sister, mambo vipi?
Safi kama dawa.
Kama kawa. Kwa majina?
Janet.
Ya, sasa Sister Janeti, kuna kitu nahitaji unisaidie hapa. Hivi ni neno gani ambao hupendi kusikia kutoka kwa mpenzi wako?
Ila neno ambayo sipendi kusikia kwa mpenzi wangu ni kusikia ananikataa au anakataa ujauzito wangu.
Na tukiachana na hilo, ni wakati gani ambao hupendi zaidi sana kuwa nao kwenye mahusiano?
Hasa wakati wa maumivu ndo sipendi. Penda wakati wa raha, kienjoy, hapo fresh.
Na pia tukiachana na hilo pia ni ushauri gani ambao unaweza kuwapatia madada wenzako?
Ni kuangalia ambao wana utulivu na kutulia na kujistiri pia ni vizuri. So naangalia kila mwanaume anayekuja kwako ndo mzuri, maana tamaa ndo inajaa. Kwa hiyo tuangalie mwenendo, tuangalie na jinsi ya kwenda, na tuangalie ambao tunaowapenda zaidi, na tuangalie malengo yao, ndo vizuri.
Na pia tukiachana na hilo, ni kauli gani ambao ukisikia kutoka kwa mwanaume wako ama kwa mpenzi wako unajua moja kwa moja huyo ana nia kukataa mimba?
Kuna maneno mengi ya kusema, naweza kukwambia ulikutana na watu wangapi, mara ulikuwa unapendana na watu wangapi, kaanza kukupa vitu vingi tu. Au anaanza kukukwepa kwepa, ukimwambia muonane jioni anakuambia asubuhi. Hapo kama una ujauzito tayari unajua umekataa.
Basi shukrani sana sana dada.
Haya.
Basi mpendwa mtazamaji wa USA Habari TV, ulikuwa nami katika kipindi chote hichi. Nikukaribishe pia katika kipindi kijacho, ila kikubwa usisahau kucomment, subscribe pamoja na kushare, au sio, ili tuendelee kuwa pamoja zaidi. Mimi niite Cisco, nyuma kamera yupo Maros. Chao chao.